Mtoto mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa kijiji cha Giriku wilayani Bariadi mkoani Shinyanga amekufa baada ya kushambuliwa na fisi. Mzazi wa mtoto huyo Bwana Manjale Jitu amesema kuwa mtoto wake alikamatwa na fisi huyo wakati alipokuwa akicheza na kaka yake nje ya nyumba. Bwana Manjale pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi wilayani Bariadi Bwana Bwire Isole wanaelezea zaidi juu ya tukio hilo.
Mimi mtoto wangu kupatwa mauti ilikuwa ni muda wa saa 12 jioni. Sasa mtoto alitoka hapa nyumbani akatoka toka kidogo nje ya uwanja, kaanza kucheza cheza na wenzake. Ghafla fisi akatokea kutoka kwenye mashamba ya mahindi, kaanza kumfukuza mtoto wangu na kumkamata na kumpeleka mashambani kwingine tena. Mtoto wangu ndio akafa hivyo hivyo.
Nataka niwasihi sasa hivi nipate mtu mmoja jasiri aniambie kwamba nasikia huyu fisi jana leo jana baada ya kufanya nani mauaji hapa, huyu fisi nasikia leo alionekana tena. Sasa nataka nijue kama wananchi ambaye wanaweza katusaidia kwamba huyu mnyama anaweza kuwa yuko wapi au atakuwa amekimbilia mapango gani, tumsake ili tumwangamize.
Ni kondoo hatufugi mpaka na watu sasa hivi, hao watoto sasa hivi sijui watakuwa nakaaje. Mimi nauliza swali langu kama hivyo, tembo sijawahi kuona tangia nizaliwe kwangu, na wanyama wengine mbalimbali sijawahi kuwaona. Hata hawa swala wa kuliwa sasa, hao ni wanyama wa kula sasa, hawaonekani mara nyingi. Fisi hawaliwi, lakini wanadhuru watu.
Kwa huyu mzee wetu huyu mhusika wa hii mifugo yake, hii ni mifugo yake. Usikatae kwa sababu ni wewe ndo ni mchungaji. Nataka niulize kitu kimoja. Sisi wanyama wako hawa, sisi wanatufuatilia sana huku kwenye eneo letu. Tukiua, una uwezo wa kututuhumu na kutufunga kabisa. Naona? Je, kwa nini leo umetukubalia kuua?
Tiri na wao kuna maulizo tena ya kuja kuwauliza kwamba je, mtu wetu ameshaumia na hawa sasa wanyama ni wa kwao, sijui tutapata fidia gani hapa. Hilo ni jambo la maana kabisa, maana sisi tukienda porini tukiua hata tembo lazima tutafungwa.
Diwani wa kata hiyo ya Bunamala Bwana Samola Nola pamoja na baadhi ya wakazi wa kata hiyo wameiomba serikali kutoa fidia juu ya tukio hilo.